وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Ndugu mgeni rasmi, kwa fupi, hafla yetu hii imeanza na zoezi la ugawaji zawadi au mahitaji mbalimbali katika magereza yetu ya wilaya Mafia. Ratiba yetu imeanzia hapo, lakini pia tukapitia katika hospitali ya wilaya Mafia, tukatoa mahitaji mbalimbali ambayo wanahitaji wagonjwa, na baada ya hapo ndio tukaja hapa katika ukumbi huu kwa ajili ya kutoa zawadi za wafanyakazi ambao wamefanya kazi au wametoa A kwa mwaka 2024.
Risala na taarifa fupi ya shule ya awali na msingi Mafia Iman. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Das wa wilaya ya Mafia, vyombo vya ulinzi na usalama wilaya ya Mafia, maafisa elimu wa wilaya ya Mafia na mkurugenzi wa shule za Iman Mafia, wakurugenzi, mameneja na waratibu wa taasisi mbalimbali mliopo hapa, mwenyekiti wa kamati ya wazazi, wageni waalikwa, walimu, wazazi, wanafunzi, mabibi na bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini pia nitoe salamu za bodi. Salamu za bodi, kwanza kabisa inatoa shukurani za dhati kwa wadau wote, taasisi ya elimu nake idarani, halmashauri ya wilaya pia ikiongozwa na vile vile na mbunge wetu na naibu waziri, naye tunamshukuru sana kwa ushirikiano ambao anayetupa. Kwa hiyo nasaha zetu kwamba bado tuendelee kushirikiana naye au pindi pale ambapo tutapokuwa tunahitaji uwe msaada.
Lakini lingine kwa wafanyakazi, niwaombe sana kufanya kazi kwa bidii. Kazi yako unayoifanya hebu ifanye kwa namna ambavyo hata wewe mwenyewe ukija kuiona au ukiipitia baadaye ujue kama kweli hapa nilifanya kazi nzuri au hiki nilichokifanya ni sahihi. Tusifanye bora liende. Tukifanya bora liende, hii taasisi haitaenda mbali. Itafika kipindi itakufa. Itafika kipindi itakosa wateja. Ikikosa wateja, hii taasisi automatically itakufa. Kwa hiyo waliopo kwenye kazi ambao ni waajiriwa, kuanzia wapishi, kuanzia madereva, walimu na watumishi wengine. Kama unapika jikoni kila siku watu wanalalamika chakula hakiivi, wanafunzi wa kila matumbo yanauma, tafsiri yake itakuwa ni mbaya. Watu wengine watafikiria vingine, watu wengine watafikiria kuondoa uto wao. Sasa kama pale kila siku mtu anaugua, kila siku naenda hospitali anapata hasara, bora nimuondoe. Wakiondoka, wateja wakipungua, uendeshaji wa taasisi unafanyaje? Unadorora. Hata madereva na makondakta pia tunataka tufanye kazi hiyo kwa weledi mkubwa. Ukiwa dereva, endesha gari vizuri, panga wanafunzi vizuri, hata mtu ajisikie amani mwanae kwenye gari yuko na amani. Lakini kwa kwenye gari ambao wanafunzi hata sasa wanafunzi atafika kweli na hali ile inakuwaje? Watu wanakuwa na tafsiri mbaya. Tafsiri hiyo ikitoka nje, taasisi inapata picha tofauti. Hali kadhalika walimu, tunapofanya kazi ya ufundishaji tufundishe. Wewe masomo mawili au matatu au somo lako moja, fundisha. Nifundishe kwa utaratibu ambao tumeelekezana, tumeeleza chuoni kule, tumeeleza vizuri kabisa. Chuoni kule hakuna shida, tumeeleza vizuri, lakini sasa kwenye utendaji halisia huko kuna changamoto. Onesha njia kwamba wanafunzi hawa wapate uelewa mzuri kupitia mwalimu fulani. Fanya mambo yawe mepesi kwao, yasiwe magumu kwao. Lakini tulikuwa tunasema siku zote hao wanafunzi wametoka kwenye familia mbalimbali. Kuna wanafunzi wengine wazazi wao ni wakaguzi wa shule. Lakini kuna wanafunzi wengine wazazi wao ni walimu ambao sio wa Mafia Imani. Lakini kuna wanafunzi wengine baba zao na mama zao wamesoma mpaka kwenye level ya vyuo vikuu, vyuo vya kati, wanafahamu nini kinachofanyika. Sasa ukifundisha tu kwa bla bla, bora liende. Siku mzazi ashike daftari la mwanawe, ndio pesa tunaanza kuonekana sasa kumbe hatuna maana, hatujui, hatufahamu tunachokifanya.
Sisi kama bodi tunapenda sana na tunahitaji sana nguvu ya misaada katika shule yetu. Lakini msaada mkubwa ambao sisi tunaupenda na ukifanya tathmini ndio ulivyotufikisha hapa ni ushauri. Sisi kama mtatushauri mambo mazuri na tukaweza kufanikisha, basi hata msaada wa pesa au na mali zingine tunaweza tukapokea, mwisho wa siku zikawa zimetumika vibaya. Lakini ushauri tutapokuwa tumepata na tumeshauriwa na tukaufanyia vizuri, basi unaweza ukatutoa hapa na ukatupeleka mbele zaidi. Na hili nina ushahidi kwamba hii shule mwaka ambayo imeanzishwa shule awali ni ushauri ambao umetoka kwa dewani wa halmashauri ya wilaya ya Mafia ambaye sasa hivi Allah Mwenyezi Mungu amemhitaji, Al-Ahi Kalilo. Yeye ndo alikuja kutushauri sisi kama madrasa kwamba mnahitaji uko uhitaji sasa hivi kwa hapa mlipofikia kuanzisha shule ya awali ili watoto wapate masomo ya dini lakini pia wapate masomo ya sekula. Nasi ndo tukaanzisha kwa wale vijana 7, na leo ndo tumefikia sisi kwamba tuna shule ya awali, msingi, sekondari, lakini pia tuna watoto zaidi ya 500 au za watoto 500 katika shule ya msingi na awali, lakini pia tuna watoto karibuni 25 katika shule ya sekondari. Hii au hili si fedha wala si mali, yeye alitoa ushauri tu na sisi ulishauri tukaufanyia kazi na leo ndio umetufikisha hapa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Nilipo mbele yenu hapa nimesimama kwa niaba ya katibu tawala ambaye alitamani kuwepo hapa, lakini kutokana na majukumu mbalimbali ya kiserikali ameshindwa kufika, hivyo akanituma niweze kumwakilisha. Kwa hiyo namwakilisha kwa niaba yake. Kwa majina naitwa Jovinus Charles Kialuzi, kwa cheo changu ni afisa tawala wa ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hapa tu nimesimama kwa niaba ya katibu tawala. Asante sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha hapa ili tuweze kufanikisha zoezi letu hili la kuwapongeza watumishi wenzangu walimu na kuweza kuwashika mkono kama njia mojawapo ya kuweza kuwatia moyo wa kuendelea kufanya kazi. Lakini sambamba na hivyo, napenda nimpongeze mkurugenzi wa shule kwa niaba ya Islamic Foundation ambaye wamekuwa wakifanya juhudi mbalimbali za kuweza kuleta maendeleo hasa kwenye sekta ya elimu. Kwa niwapongeze. Lakini pia nipongeze uongozi mzima wakiongozwa na mwalimu mkuu wa shule ambaye pia kiranja wa walimu anahamasisha walimu waweze kufanya kazi kwa bidii. Kwa niwapongeze walimu mkiongozwa na mwalimu wenu mkuu kwa kazi nzuri ambayo mkuu ameendelea mkiifanya ya kuhakikisha mnatoa elimu kwa vijana wetu. Kuna msemo anasema mwalimu ni kitovu cha elimu. Bila mwalimu hakuna elimu. Kwa hiyo kama nyie walimu, nyie ndo kitovu cha elimu. Asi kama mimi hapa nimesimama kwa sababu ya walimu ambao walinifundisha kuanzia nikiwa mdogo. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kuendelea kufanya hiyo kazi. Lakini pia niupongeze uongozi wa Islamic Foundation. Kwa historia mlianza na wanafunzi 7 tangu 2004 mpaka sasa mna wanafunzi 400, 500 kasoro. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana ambayo mmeendelea kuifanya. Bila moyo wenu wa kujitoa kwa kushirikiana na makundi mbalimbali, tusingekuwa tuko hapa. Majengo mmejenga, gharama kubwa tu, mazingira ni mazuri. Lakini pia niwapongeze wadau mbalimbali hapa Kwa kushirikiana na uongozi mmetunza mazingira, kwa hiyo niwape hongera. Lakini pia wanasema usione vyaelea vimeundwa. Hawa watu wasingekuwa na moyo wa kuweza kuvumilia, basi hizi juhudi zote ambazo zinafanyika zisingekuwa zinaonekana. Kwa hiyo niwape hongera sana.
Kwa darasa la 7 A1 ninalipa shilingi 5,000. Kwa darasa la 4 A1 nalipa nusu yake, maana yake 2,100. Na wahitimu darasa la 7 walikuwa 30. Sasa ukipiga A zote hapa. Haya bwana, yote ni mambo mazuri, yote ni mambo ukifanya vizuri unastahili. Ukifanya vizuri unastahili. Kwa heshima yako mgeni rasmi, naomba nimlete Mwalimu Zaina Amri. Huyu ni mwalimu wa Kiswahili, aliweza kuzalisha A44 kwa darasa la 4, standard 4. Alitoa A44. Kwa hiyo piga 44 mara 2500. Utajua ile bahasha imebeba nini. Naomba nimlete tena huyo huyo Mwalimu Zaina Amri kwa upande wa darasa la 7 alizalisha A31. Somo hilo hilo la Kiswahili. Ukisoma au ukisikiliza speech za Joram Nkumbi anakuambia kuna Walumbi wa Ulumbi. Yaani ndani ya mafundi kuna mafundi. Yule ni fundi wa Kiswahili. Naomba nimlete Mwalimu Ramadhani Kitotiko, standard 4. Huyu ni mwalimu wa Kiingereza, alizalisha A24. A24 kwenye darasa la 4. Wanasema dunia imehama. Dunia imeenda kwenye artificial intelligence, mambo ya teknolojia. Naye tunaye mwalimu, naye anajitahidi kutuhamisha taratibu taratibu. Naomba nimlete kwako Mheshimiwa mgeni rasmi Mwalimu Ajibu Muhammad. Kwa upande wa darasa la 7 alitoa A13 somo la sayansi. Kwa niaba. Usiondoke, kwa niaba tena. Kwa upande wa darasa la 4 mwalimu huyo huyo Ajibu somo hilo hilo la sayansi alizalisha A3. Wanasema kama hii sio historia, basi hata na sisi tusingejijua tumetokea wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi, si ndio? Naomba nimlete Mwalimu Hassan A Wesu, alizalisha A3 kwa darasa la 4. Pia naomba nimlete Mwalimu Swalehe S Muhammedi kwa upande wa darasa la 4 alizalisha A4. Huyu anasema kila kitu ni mahesabu. Kila kitu ni mahesabu. Ukikosea hesabu basi hata cheti chako cha kuzaliwa huwezi kukipata. Unaambiwa Naomba nimrudishe tena Mwalimu Ramadhani Kitotiko kwa upande wa darasa la 4 alizalisha A2. Naomba nimlete kwako Mwalimu Ali H Omari kwa upande wa darasa la 7 alizalisha A32. Pia ukisikia moyo, ule moyo umezungukwa na mafuta ili kuzuia usipige kwenye mishipa, basi huyo ni mafuta kuzuia ule moyo tulioutaja ili athari isitokee. Naomba nimlete kwako mgeni rasmi Mwalimu Abdalla Athmani kwa upande wa darasa la 7 alizalisha A1. Huyu ni mtu ambaye anafundisha moja ya somo ambalo kimsingi Ukiona maadili kwenye jamii, ukiona maadili kwenye taifa, ukiona Mafia Imani inazalisha raia wema wa kusumbui kule, basi ni kazi ya yule jamaa. Ni kazi moja ambayo sio mchezo. Naomba nimlete Mwalimu Mwinyi A Toza kwa upande wa darasa la saba, alizalisha A 34. Moyo wa Mafia Imani anao huyo jamaa, na ndio maana umezikuta zimemwagika, yani makofi yale yamemwagika, kwa maana ya kwamba ukisema Mafia Imani maana yake ndani yake kuna sehemu ya imani, na huyo ndo mwalimu wa dini, somo lile la dini la Islamic amezalisha yeye zote hizo. Kwa hiyo linasadifu yaliyomo, kwa sisi wasomaji wa vitabu tunajua. Naomba nimlete kwako Mwalimu Khajara Muhammedi. Khajara Muhammedi darasa la saba alizalisha A 21.